Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mabibi na mabwana, wakubwa wangu, hamjambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Katika kanda hii nitakueleza mengi na kamenuka kufikia sasa hivi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kuachiliwa kutoka hospitalini pale penye amekuwa akipokea matibabu kuanzia siku ile ya Alhamisi mchana alipougua akapelekwa katika hospitali ya Karen. Sasa amepata nafuu na amezungumza. Amemwaga mtama kuhusiana kile ambacho kinaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na William Ruto ambaye ni rais. Sasa anasema ya kwamba ametoa na kuanika peupe wazi kwa Wakenya kwa nini alikosana na Mheshimiwa William Ruto na ni kipi alifanya kikasababisha Ruto kukasirika naye na hakuwahi taka kumwona kwa macho. Amesema. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ninaomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude hapa chini ukitazama kimeandikwa subscribe. Hiyo inamaanisha bado hauja subscribe. Ukisubscribe, ukiponyeza itakuandikia subscribed. Ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kuponyeza hicho kengele ili kupata kanda pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Pia usisahau kutupea a like, a thumbs up katika kanda hii na isambaze kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na katika mtandao wa Facebook. Karibu ili nikueleze kwa kina. Rigathi Gachagua amesema tangu wakosane na William Ruto ni muda mrefu sasa, zaidi ya mwaka mmoja. Kwa nini serikali ya Kenya Kwanza iliingia mamlakani ili kufanya maendeleo na kuleta uongozi mpya baada ya Ruto kuchaguliwa kama rais wa tano? Sasa viongozi huwa wanakaa na kuweka mikakati tosha vile wataendesha uongozi. Punde si punde, Ruto akaanzisha mchakato wa kuleta mambo ya ushuru, lakini Rigathi Gachagua akasema ushuru ni sawa, lakini usiwaongezee ushuru wa Kenya maana hakuna pesa na hata we mwenyewe uzioni penye ziko. Jambo ambalo liliweza kumkasirisha William Ruto. Amesema ya kwamba katika serikali ya Kenya Kwanza hakuna yeyote ambaye anamwambia ukweli Rais William Ruto, wanamuogopa wote, lakini yeye alikuwa anasimama imara na kumwambia ukweli, ndio maana anajiita Truthful Man. Hapo ndipo jina lake likajitokeza. Amesema alikuwa akiambia William Ruto aachane na mambo ya ku-overtax wa Kenya, yaani kuwaongezea ushuru wa hali ya ama kiwango cha juu. Namba 2, akamwambia wakati unahamisha Wakenya kutoka sehemu moja kuelekea ingine penye wameweka makao kwa muda mrefu, usifanye jambo hilo pasipokuwa na fidia, wapate compensation ndio wahame. 3, kupunguza ama kufikisha mwisho biashara za watu wengine kupitia vizuizi vingine. 4, kuleta ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Akamwambia hizo achana nazo kwa sababu Wakenya ndio tumesema, lakini Wakenya wamekataa, hawataki nyumba za bei nafuu. Sasa hii ilisababisha Ruto kutompenda Gachagua, akaanzisha mchakato Wa kwenda njia hii na yeye aende njia hii. Sasa hawakuwahi elewana, siri ameitoboa, lakini amesema kwamba ndio wanataka kumuweka Kindiki profesa kule katika kiti chake wakifaulu, kwa sababu Kindiki hawezi sema, hawezi zungumza, Kindiki hawezi, na Ruto anataka mtu kama huyo mwenye hawezi leta marekebisho kwa serikali vile anaona uongozi unastahili kuendeshwa. Na nilifanya uchanganuzi hapa nikasema Profesa Kindiki anatoka katika kaunti ile ya Tharaka Nithi, na nilipoangalia kura zile ambazo zinatoka kule ni chache, 231,932, ambapo tuko na maeneo bunge wakilishi matatu: Maara, Chuka na Tharaka. Sasa ukiangalia Kindiki hana uzito mkubwa when it comes to voting block, okay? Or when it comes to voting affairs. Kura zile ambazo anaweza manage kutoka penye anatoka, kwa sababu hatujaona akishangiliwa wakati alikabidhiwa nafasi ya kuwa naibu rais. Hapa akizungumza ama akijaribu kuinua kichwa, anaambiwa kanyaga nje. Now, I want to put this into perspective. One, it seems like Rigathi Gachagua vile inaonekana alikuwa anatetea Mkenya wa kawaida kwa kusema ukweli na kusimama imara. Ndio maana Ruto akamkataa. Na vile amesema Ruto, nobody used to advise him, kumshauri tufanye hii na hii, urafiki unafika mwisho. Number 2, kile ambacho kinaonekana kusababisha Gachagua kutopendwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, yeye aliingia kwa serikali hakuwa anajua ni kipi kinafanywa kule, akakuja in public na kudisclose everything that is going on in the government. Yaani akasema kila kitu, akamwaga mtama, akasema shares vile tunapeana viti ni hivi na hivi, mambo ya kushare loot. Ai, wale wako uongozini wakashika vichwa wakasema, ai, yule ametuanika, tumejulikana, serikali inaendeshwa hivi tangu tupate uhuru mwaka 1963, hatujui vile serikali inaendeshwa. Sasa ni hivyo, Wakenya wakashangaa na wale wako uongozi wakashtuka, ai, mtama ushamwawa. Sasa hii ilisababisha Rigathi Gachagua kutopendwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Ndio maana hata yeye amesema walimtafuta kupitia sumu hawakufaulu, ndio wakaona sasa tutaenda kupitia mswada. Ni yeye amedai kupitia mswada wa kumng'atua mamlakani. Sasa wamefaulu na amewaambia muniache, musiniue, muniache tu na familia yangu, musinitoe uhai, niishi ili nami nikae na amani. So nataka kumaliza nikisema hivi, popote pale unaenda, chunguza na kuwa makini ili ujue vile watu wenye wako kule wanaishi kivipi. Ukienda Rumi, kaa kama Warumi, lakini ujue siku moja utaulizwa mbona huku usema kile ambacho uliona Warumi wanafanya. Sasa Gachagua yeye alikuja akasema yote, ndio maana anaandamwa. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unatazama kanda hii na huja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kuweza kusubscribe. Kuna kidude kimeandikwa subscribe hapa chini, kibonyeze, na kuna kengele kiko hapo kando, nacho naomba tu kaweze kufanya hivyo hivyo kwa kubonyeza na share this content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a thumbs up. Let's meet in the next video. Bye bye. Kwaheri, tuonane.